Si kanisa.
Oh, so kwa kanisa mtu ndo anafaa kuwa mzuri kwa kanisa.
Kwa hivyo
Anajitetea na hiyo, hapa ni job.
Okay, mi naweza sema
Ah, mambo ya kazi nayo ni ya kazi.
we are not perfect. We are bound to make mistakes. But hiyo mistake yetu haifai kutu define who we are.
We are human. But I think kunafaa kukuwa na utofauti kati yetu na watu wa
Yeah.
The way we handle things.
dunia. Yeah.
Yes.
Ploti unaona unaweza, yani unamkaga hivi ukitoka nje ya mlango hasira imekungoja.
Kuna mtu ameweka nini kwa mlango yako?
Unaona? Hasira imekungojea tu hapo nje ya mlango.
inakuprovoke, acha tu ninyamaze. Yes, niko na knowledge, tuseme mi unajua sasa.
Lakini wewe si unatupiganga. Wewe unaendaga mpaka cha GPT unatafuta msemo ile yenye itaingiana na ile kitu tuna.
Anapiga word moja hot. Ati msemo mamisamiati.
Huyo lazima atafute msemo.
Guy.
Unatuaje?
Nne.
Yaani ni 12.
Lakini fanya hivi, weka irol. Unaona venye ulifanya ile siku mpaka tukiomba ili ni bamba sana, yani inakuwa roho.
Imeenda haraka.
Haya basi, Miriam omba basi.
Ah, yana ndo mnapiga story hivi.
Miriam omba.
Acha tuombe. Father Lord, we thank you. We glorify your holy name for this opportunity that you have given us, O Lord. As we are going to start, Jehovah Father, we are asking for your presence, King of all glory. Whatever we are going to speak, Jehovah Adonai, may you use us, Jehovah Father, as vessel, O God. In the name of Jesus Christ, I do pray, believing and trusting.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Woza.
Jambo.
Yes, yes, yes. Church police, church police hapa.
Sasa unataka kufanya wiu wiu wiu.
Tuko sawa.
Ni wololo. Chebi here in the house.
Kwani watu leo wanajiintroduce aje?
Which house? Which house?
Here in the podcast.
Tuko sawa, tuko sawa. Haya, tupige kitu.
Oh.
Sasa unaninyang'anya mic.
Si nilikuwa director alikuwa anasema irudishwe nyuma.
Ulikuwa unaninyang'anya. Sasa ulikuwa unanirushia huko ndo watu wasinisikie.
Nikunyang'anya na niko na yangu.
Mbona unanikulia moto? Ama
Mnakuwaga na ma issues, jo,
Hataki usikike.
point yangu
walai kwa. Si hata watu watafikiriaga tunakuwaga maadui.
Tunaanza kana vita.
Kila saa tunasema kukwe tu na malumbano.
Hapana wewe, lakini umeona Kenya amefanya.
Na si alikuwekea tu mic poa.
Ananinyang'anya. Aja hivi hivi ni poa.
Sijaweka huko.
Umeirusha.
Director ndo alikuwa amesema nisongeshe nyuma.
Na pia unataka kuikisi, utoe tu nini kidogo.
Hai.
Kuikisa ama kuimeza.
Gai hata una haya.
Itoe, toe kidogo, itoe nje kidogo.
Hii mic inaweza toshea kwa mdomo yangu.
Haya, leo tunaongelea nini?
We.
Tupatie hiyo topic yako.
Yeah, kitu tulikuwa tumeanza kuiongelelea, I think na a few people. The fact that watu wale wenye wanasema wameokoka, preachers, singers, wenye tunajua ni the image of Christ.
Wenye wamesema wameokoka ama wameokoka.
Si wameokoka venye tunawajua, yani wameokoka.
Wameokoka na wanasema basi.
Sawa, yeah, thank you. Wameokoka na wanasema. Nimesema hivyo juu ya point yenye nataka kusema. Like tunajua wameokoka wakituambia na ni preachers, ni singers wa gospel, praise and worship, usher, whatever. Church yani ni wafiti.
Intercessors.
Ukisikia mzee akiongelea God, hadi wewe unatamani huyu Yesu. Alafu sasa ukirelate nao outside the church, they are different people.
Yeah.
Maybe ukirelate nao kwa workspace, kwa marketplace, una realize huyu mzee hayuko
Venye unamuonanga.
venye unamuonanga, mzee ako na
Venye
Yani
attitude.
anasemanga.
haportray hiyo picha ya Christ.
Hata asemangi yeye ni mzuri, si unajua asemangi yeye ni mzuri, lakini anasemanga, yani unamuonanga church, hata tuseme ati anajisemanga, wewe unamuonanga church ni pastor, ni mloving akiwa hapo juu, akiimba hapo praise and worship, bla bla bla.
Like venye unamuonanga church na venye ako huku nje ni two different people.
Lakini mkirelate na yeye huku nje, msee ako na attitude, ni muarrogant, ni mchoyo, ni mkali. Umenielewa? Kaa ni boss wako ni mkali,
Ako na madharau.
ni mean, ako na madharau, anapuuza watu wengine, vitu kama hizo.
Yeah, nilikuwa nataka tu discuss au wase.
I think character ni ya mtu juu the moment uko na Christ, mi na feel mtu anafaa kubehave kama Christ. So na kuna vitu zenye huwezi ficha. So hapa church na feel maybe most of the people, ama three quarter, ama wacha niseme other people, maybe wana pretend juu wanajua hapa ni place pa ni kama wanajitakasa, wanakaa ni kama the Pharisees. So mi na feel unafaa kukua kama unapenda God, kama wewe unasema umeokoka, unafaa kubehave kama Jesus himself, juu huwezi niambia ati umeokoka na huku nje watu wanakujua ukiwa na roho mbaya. Yani mpaka watu wanafanya wahate hiyo Christ, yani wahate Christ. Actually hiyo ndio reason ya wale watu wajaokoka kujidefend nayo, wakisema, "We sa unaniambia niokoke na huu nani anakaaje?"
Yeah, hata unasikia tu msee anasema boldly, "Hapa ni job, hapa si kanisa."
Kwa hivyo
So kwa kanisa mtu ndo anafaa kuwa mzuri kwa kanisa.
Anajitetea na hiyo, hapa ni job.
Okay.
Ah, mambo ya kazi nayo ni ya kazi.
Mi naweza sema Christ anatuambiaga kwa word yake, "We shall know them by their fruits." Unaona? Na venye umesema kuna wase ni wase wawili sababu ya environment. Sababu kikam kwa environment ya church kuna ile maybe composure, si ako composed, anaimba fiti sababu environment ina allow certain kujifanya, unaona? Kama ni kuinua mkono, atainua mkono fiti sababu ya hiyo environment yenye amejipata. Unaona? But msee akikam sasa kuwa yeye yeye, umpate outside the world, sababu tunaambiwaga we are in the world but we are not of the world. Sasa yeye akienda in the world, anataka kubehave ka wase wa wenye wako kwa world. So ni msee ako na character mbili tofauti, yet Christ anatuambia the person unaona church is the person you should meet outside church. But sahii tuko na wasee wengine jo, mtu ni pasi, lakini ukienda kwa ploti useme tuseme maybe umelost ama unatafuta tu kwa msee, ni aje, nataka kuenda kwa Georges, pastor Georges ama evangelist Georges for that matter, unaambiwa ati umesema nani?
Anakuanga evangelist.
Huyo ni evangelist, sababu picha Ama kwanza wanakwambia, ai, si atu, na unaweza kuwa maybe na picha hivi nini,
Hata unaambiwa hakuna mtu kama huyo hapa. Si hatumjui.
Tumuone.
Tumuone, alafu unaoneshwa foreskin, unaoneshwa foreskin yako ati ni huyu, unasema, aya, huyu ni evangelist na venye kwa ploti anakuaga sijui nini nini. Sababu ya nini? Una portray wase wawili.
But
Kitu ya kwanza, maybe kuna una portray the picha ya quote unquote a saint in church sababu ya position maybe yenye umepewa in church na venye maybe unataka wase wa kuview, unaona? But outside there kwa ploti si hakuna mtu anakujua. Kwanza especially saa hii venye unaona unapataga hata ujui neighbor. Unaona tuko in dispensation, si kaa kitambo yenye ulikuwa unajua ploti mzima kuanzia house number 1 mpaka number 20, unajua nani anaishi. Saa hii hata next door neighbor umjui. So unacheki mi naishi life yangu, so madem nawaleta venye nataka, hakuna msi anajua story yangu. But nikikam kwa church, hata kwanza hiyo topic jo ikiongelewa najifanya gata sijui hizo story. Unaona?
Okay, mi niko na swali like sasa juu kuna sometimes position ya kazi, let's say uko job, juu haimaanishi ukiomokoka ufai get mad. Juu kuna venye pia mtu anaweza kuwa anakubeba. Yani the fact that umeokoka, hawa watu wengine ni kama anataka, yeah, anataka kuwalk on you, like you have no right to get
Anataka kuwalk on you.
Kukumanipulate.
mad. Sasa ukifanya kitu kidogo pia watu wanafaa kuelewa kuokoka haimaanishi ati huwezi teleza.
Na umeokoka.
Unaweza teleza kidogo, watu wanaweza kusema, "Oh, kwa hivyo huyu anakuwaga ameokoka." Like hiyo word ndo watashinda wakirudia. Haimaanishi kuokoka ati huwezi kosea. Unaweza kosea, but iko na limitations. But sasa watu pia wasitumie as an excuse, unaona? Like sasa kitu kidogo mtu amefanya juu ameokoka, sasa wanaanza kusema na venye anakuwaga ameokoka. Juu pia hiyo ndo picha watu wanafanya huku nje, juu ati alikasirika, so sifai kujam ama sifai kukuongelesha vibaya.
Na umenikosea.
Unajua sometimes kuna hasira ingine haina ile control. As much as tuna feel tuna need hiyo control, kuna time hasira haina control. Pia wewe uko, wewe ni mtu unaishi kwa hii dunia, as much as you are not of the world, pia unaishi kwa hii world. So kuna sometimes mtu anaweza kuongelesha, pia wewe urudishe.
Yeah, but I think yenye
Usikie pia umemuita Kenya amekuita.
Sawa.
Mwambie hata wewe hivyo venye umesema.
Hata wewe ni hivyo.
Kweli Franco uko hivyo juu sisikii ukiongea kweli. Kweli hawa kusema hata wewe ni hivi.
But sasa unajua most of the people wanabebanga watu wa church ni kama ni saints.
Unajua
We are not saints. Unaona?
we are saints.
No, we are not perfect.
What do you mean we are not saints?
We
Like,
Hakuna mtu
are
we are not
perfect.
saints.
perfect.
Hakuna mtu
But we are
By the
perfect.
not perfect.
Yeah, we are. Okay, that's racist, by the way.
But we are saints.
We are not perfect. We are bound to make mistakes. But hiyo mistake yetu haifai kutu define who we are.
We are human. But I think kunafaa kukuwa na utofauti kati yetu na watu wa
Yeah.
The way we handle things.
dunia. Yeah.
Yes.
Juu wengine kuko na hiyo point umesema, like niko na right ya kujam. Ukinikosea niko na right ya kujam.
Ya kujam.
Usiseme ati juu mimi nimeokoka siwezi jam. But hiyo ni different. Hiyo umekosea. Unapata enye mimi nasema ni huyu msee yeye ndo anakosea watu. Like ni muarrogant, ni mean. Haizi hata saidia.
Oh, yeye ndio huyo anakosea.
Hata haizi kusaidia na kitu. Umenielewa?
Yeah.
Huko nje.
Huko nje haezi, lakini church yeye ndo ako ministry, yani nini tangwa nini?
Lakini church yeye ndo anabaia watu vitu. Mercy.
Giving mercy.
Mercy ministry. Lakini akipatana hata na street boy, badala hata unajua hata unaweza nyamaza ukose kumpea, unapata hata anamtukana. Umenielewa? Yani mtu ni mean nyingine mpaka
Yeah.
Toka hapa enda kwa mamako.
inashtua.
Nyinyi ni wakora.
Ama hata unabishana na jirani design nyingine mpaka
Hata unaweza enda uanulie jirani manguo, hizo mastori zusikia za
Kwa ploti
unabishana na kamba.
ploti.
unatolea mtu vyombo zake kwa sink.
Hauna ile ka humility. Si ati wewe umekosewa.
So mi nafeel hiyo sasa ni kupretend. Those are pretenders.
Kuko na ile umekosewa na kuko na ile wewe ndio
Juu
Hypocrisy.
unakosea watu.
Hiyo sasa ni hypocrisy.
hiyo, by the way, ni hypocrisy. Juu huwezi kuwa kwa Christ.
Lakini kuishi kwa ploti si rahisi kama umeokoka. Kuishi kwa ploti ni ngumu jamani.
But there are some things hakuna shida, hakuna kusema
Si rahisi. Unajua kitu moja
ni rahisi, ni rahisi ukiwa na Christ.
Kuishi kwa ploti ni ngumu.
Unasema hapo ndo fire.
Ni rahisi.
Kwani ngumu aje?
Wewe unajua unasema ploti gani?
Kupitishiwa kwa moto.
Kwani nani hajaishi kwa ploti?
Umeishi kwa ploti gani?
Kwani mimi sijaishi kwa ploti?
Si hata yeye ashaishi kwa ploti.
Mi nimeishi kwa ploti. Ni nini kwani tunaishi?
Unajua, acha nikwambie. Unajua kuna plot, kuna ploti na kuna plot. Ploti ni hizi
Nimeishi kwa hapana, ni
Huyu ameishi kwa plot.
mwambie plot. Plot ni hizi zenye sink iko nje, tap iko.
Hebu tuambie difference.
Acha nikwambie difference. Ploti ni yenye ni building, yes, but kila mtu tuseme ni mabed sita ama one bedroom, two bedroom and like
Ni apartment ehe.
Hizo ni apartment.
that. Apartment ni hizi za achana na apartment. Apartment ziko huko tao ya juu.
Sasa unaona ploti.
Ni apartment.
Ploti, okay, acha nikwambie mi view yangu.
Ploti ni ile sink sink na choo ziko huko kwa
Hapa kuna kwa na mambo mingi.
Hiyo ni plot.
kona. Plot, hiyo ni ploti.
Plot 10. Hiyo ni plot 10.
Sema plot 10 basi.
Oh, sema plot 10.
Si ndio plot 10.
Sasa
Plot ni ile kuna mko na one, ikienda sana sana imeenda sana ni two bedroom. So ampatanagi na maneiba sana sana. Ni plot.
hakuna mahali mna share choo.
mtakutana juu mtashare kamba.
Juu mingi ni bed si.
Yeah.
Si kamba.
Eh?
Kamba siko kwa balkoni yako.
Si watu waanika kwa balcony.
Kamba iko kwa balcony.
Hapana, kuna sometimes kuna juu kabisa ndio nguo zikauke haraka juu most of the
Oh, by the way, kuna wengine wanaanikanga juu. So mna share.
Oh,
balconies hazikaushi nini,
By the way, kuna wengine wana
kuna hizo sasa.
hazikaushi nguo
share.
Basi hiyo ni ploti.
venye inafaa.
Hiyo ni ploti. Hiyo ni ploti. Sasa kuna plot, kuna plot.
Apartment.
Hiyo za plot 10. Enye sink iko pale. Alafu maji inakujaga,
Choo iko huko.
Hizo si ni masingle na mabedsitter.
choo iko pale.
Hata si bedsitter, ni
Single peke yake.
By the way,
single.
Alafu unapata
bedsitter iko na
Single na double rooms.
choo, kila mtu ako na funguo.
Wanazijua.
Kila mtu ako na funguo ya choo.
But hata si
Unaona?
bas.
Choo kila mtu ako na funguo yake.
Kuna mtu anafaa kuosha, sijui kuna
wako na siku za
Mumeandikiwa hapo register Wednesday
Bas.
nani.
Franco, Thursday Chebi, hivyo. Sasa hizo ni plot.
Bafu unapanga line.
Bafu unapanga line. Ukienda choo upate mtu ni kong kong kong.
Ni hivyo.
Nikaa niliruka step moja kwa
tuharakishe.
Buda ni nini unasomea gazeti nini?
life.
Unasoma gazeti?
Ni kuchezea tu hapo nje.
Wacha hizo bana. Sasa una na katawel. Unaenda hivi, unaenda hivi, unarudi, unaenda.
But unaweza avoid, huwezi niambia the fact that unaishi kwa hiyo plot ati huwezi avoid.
Hiyo ndio plot. Sasa hiyo ndio ngumu.
Ati hiyo ni right ya kufanya mabaya.
Hiyo si you don't have any right kuongelesha watu vibaya.
Hiyo ndio ngumu kuishi kwa plot.
Kwa nini? Kwa nini?
Sababu acha nikwambie kitu moja.
Kwanza kuko na watu wengine wanajifanyanga chief kwa nini kwa hizo plot same.
Kuishi kwa ploti unaona unaweza, yani unamkaga hivi ukitoka nje ya mlango hasira imekungoja.
Kuna mtu ameweka nini
Hakuna.
Unaona?
kwa mlango yako?
Hasira imekungojea tu hapo nje ya mlango.
Inakuprovoke.
Ulikuwa umeacha ama ulikuwa umeacha
Kuna mtu ameweka mabesheni.
Besheni, exactly.
viatu hapo nje.
Thank you. Besheni ya maji.
Unaiona huko kwa gate. Kiatu yako moja iko huko kwa gate, mtu ashapiga teke.
Si ni juu kuna giza, huwezi niambia umeka hiyo plot 10, umeka viatu nje ya mlango.
Hiyo ni plot.
Wewe hujaishi kwa plot, si ndio?
Nimeishi, imagine.
Plot 10.
Nimeishi, yeah.
Hiyo ya kushare sink.
Yes. Kwa single.
Na ulikuwa tu sawa.
Na si nilikuwa sawa, si tulikuwa tunaanza live.
Haujawahi jam?
Si nishai jam ya mawe.
Ilikuwa mabati ama
By the way, hata ya mabati nishawahi.
Ya mabati ni noma.
Miriam, umetoka mbali.
Una melt. Nimetoka mbali.
Si hata kumelt peke yake.
Kukiwa na baridi ni fridge.
Eh?
Si hata baridi peke yake.
Wewe ajua kenye unataka kusema na ni unyamaze.
Mali anaenda hiyo route. Hiyo route achana nayo. Sasa
Nimeishi na niliavoid a lot of things.
Nishamuona 18.
Juu unapata ulipanga line kwa mtungi yako, like umepanga kamtungi juu ulikuwa unashikilia line na kamtungi kamoja.
Na maji inakujaga Wednesday.
Sasa ukachelewa.
Lakini hizo siku ndo zile siku zako za kufight.
Hapo hapo amejua Yesu.
Hapo hapo amejua Yesu alikuwa na fight.
Na umetoka Bible knowledge. Umekuja umepata mtungi zako zimetupanishwa huko.
Hapana, nilikuwa najua Christ. Nilikuwa nishaokoka.
Ulikuwa umeokoka?
Eh.
Kwani Miriam ashaikuwa boxer?
Miriam amefight.
Wewe nimefight.
Walai.
Lakini tutaweka hiyo story yake, tutaweka kwa extra.
Walai.
Hiyo story tutaweka kwa extra.
Cheka reasons why she was fighting.
Ashaikuwa nini? Fighter.
Tutaweka kwa extra.
Alikuwa konje.
Nani Franco inakaa unanijua sana.
Wacha tuweke kwa extra, mimi naijua, ndakuambia.
Extra ya nani?
Wacha tukae hapo kwa hao watu wachokozi.
Hata sitaki mwende huko.
But the point is unaweza avoid. Despite ya wewe kukua kwa situation fulani yenye una feel ni kama hii situation inakuprovoke kusin, you can also avoid. Juu ukijua hii njia ndo itanilead, ni kama venye Bible inasemanga flee away from sin. Kuna venye unajua tu msee ananitafuta. Nani ajuagi mtu anamtafuta? Jua wansangi tu ati umeamka asubuhi. Huo ni mtu maybe alikujanga akaanua nguo. Na pia hatuongelelei only plot 10. Juu utapata pia tu ni pastor ama mshirika na ako sawa, hata anaishi kwa hiyo two bedroom unasema, ama hata anaishi kwa own compound, but roho yake ni mbaya. So hiyo ndo unasema you'll know them by their fruit. Juu tabia iko ndani, inamaanisha huo msee bado Christ hajafanya kazi ndani yake.
Tabia iko ndani.
Anasema tu juu ya mdomo, but inside yeye hana Christ.
Na hao wasee wa huko wanajua wako na hiyo shida.
They know, actually they don't take it as a problem.
But what if huyu mtu
Wewe ndo unaichukua as a problem. Juu yeye anafeel ako sawa.
Huyu mtu ana act according to environment.
Na mbona anajua kupretend?
No, that is not acting according to the environment.
Unaona? Unajua kuna mahali lazima ukuwe tough.
No.
We ni mdosi.
Hawezi niambia, we ni
We ni mdosi, uende job, ati tena unaanza kukua soft soft. Unajua kuwa soft watu watakuzoea.
That is different.
Hatusemi hivyo.
Unajua,
Whether you no, when you are a
Tumesema hiyo ni different.
Hiyo ni different.
boss, whether you are soft, whether you are harsh, they will have to respect you.
Lazima
The position yenye una hold.
Na siko kurespect.
No, the position yenye una hold
Respect una earn.
Yo, ni kama
already.
Si kucommand.
kusema because I'm your boss.
When you are a boss, hata you are not earning anything kwa sababu you are a boss.
Kuna tu wale mabosi unakwaga umedharau sababu ajibebi kama boss.
The position Aje. Okay, sawa, wacha tuseme unadharau boss.
Unaona?
Ukimdharau si utavutwa.
Hata ukimdharau, huwezi.
Unajua kuna udharau ati ile out loudly, lakini ile unaonaga mtu ananiambia nini?
Ama umuonyeshi. Lakini ukimdharau pia si inamaanisha wewe Ukristo yako iko na shida.
Unaona?
Unakosea, yeah.
Na si ndio maana tunasemaje, hata kama Ukristo yangu iko na shida, but nikikam church najifanyaga ule kuinua mkono, kuniku asha nini nini, but when I'm out there si respect hata huyo boss yangu ananiambia kitu sifanyi.
By the way, waga mbaya sana.
But what is respect?
Hata wase wa job wanashindwagaje.
Juu pia mi nataka kujua what is respect. Juu huwezi niambia kama boss unaweza nifukuza alafu at the same time
Imefika podcast. Getting personal.
Kufukuzwaje? Kwani hapo hata nikunywe.
Kwani kuna kitu mnajua ni
Naona ni kama huwa ananigusa, lakini kwani unaniona roni? But acha niseme kuna vitu za kuavoid.
Boss amekufukuza.
Ukifukuzwa na boss unaenda juu huwezi bishana. Huwezi bishana na boss. But huwezi niambia pia boss amefikia, umeshapanda gari anakuita back.
Anakwambia urudi.
Watu tu story yake juu hii ni story yake anatupea.
Ni kama ulifukuzwa.
Kwani ulifukuzwa? Hapo sasa ndio tunakuja kwa hapo ndio tunakuja kwa humility.
Amepata opportunity ya kuopen up.
Hiyo yeah.
Okay,
Humility, unarudi tu unawambia ni sawa, unanyenyekea tu.
Unarudi aje?
Tunarudi aje?
Sinategemea kama uko na haja na hiyo kazi. Unajua ukienda inamaanisha huna
Uko na haja.
So in short, ukienda huna haja.
haja.
What do you mean hauna haja?
Si amekwambia uende?
Si amekuita.
Umeambiwa enda home. Enda home.
Na si unaenda?
Umekosea.
No, hujakosea.
Umefanya?
Okay, wacha tuseme maybe kulikuwa na misunderstanding. Ukaambiwa uende home.
Hii ni experience ama nini?
Hii ni experience.
Juu kama mimi kuna siku ingine.
But wacha tuache hiyo story kenye naweza sema.
Hatutaacha.
Tutaacha juu.
Tuache na hiyo story juu hata inatoka off topic.
Juu kama mimi siku ingine, unaona mimi siku ingine.
Wacha tuache hiyo story. Point yangu ni under any circumstance lazima ulearn ku flee, like you don't have to return to any nini. Huwezi
Flee ni ya sexual desires.
Hata anga kama
Hata anga unaweza control anga. Juu kama najua tutabishana na wewe, si nitatoka nikuondokee. Juu hakuna haja niseme keyword yenyewe. Unajua word huwezi sahau.
Na hapo sasa ndio Alice topic.
Na hiyo ni respect. Actually, kama unajizuia kusema word,
Juu kuna mtu kweli anajua hasira yake ni mbaya na anaona badala nibishane na huu boss ama nibishane na huu workmate wangu, wacha nimuondokee.
Unajua, nilisikia nani? Nilisikia
Whether he's right or not.
Na hiyo ndio kuwa Christian.
Yes.
Sasa utapata huyu mwenye mi naongelelea wako na watu na feel they are not doing the right thing. Ni yule mwenye anataka sasa wapigane.
Wajua
Umeelewa? Yeah, mind, yeah, ako ready for whatever.
Mi naweza sema huyo hana Christ.
Hiyo hiyo saa.
Juu the moment una receive Christ, kuna vitu ana change kwa life yako.
Kuna msee
Automatically.
Ni Christ ana change ama Holy Spirit?
Si ni hiyo Holy Spirit, si ni three in one.
They are one.
What is wrong?
Cheki, kuna msee nani, kuna msee man of God alisemaje?
Sasa tutaanza kubishania Trinity.
Humility ama respect is knowing you can say something but choosing to remain quiet. Hiyo ndio humility. So najua ndio Franco amenikosea na naweza mpiga na kikitu hapo, lakini nasema acha tu ninyamaze. Yes, niko na knowledge.
Lakini wewe si unatupiganga.
Tuseme mimi unajua sasa
Wewe unaendaga mpaka cha GPT unatafuta msemo ile yenye itaingiana na ile kitu.
Anapiga word moja hot. Ati msemo.
Lazima atafute msemo.
Mamisamiati.
Yeah, acheni kwenda off topic.
Hiyo ni joke,
Acheni kwenda off topic.
Hawa haki, eh.
Kia. Knowing that ndio tuseme for example, tuseme sasa kaa boss wa Miriam amepiga blunder.
Hapana, si boss wa Miriam.
Sawa.
Boss wa
Boss wangu. Boss wangu amepiga blunder. Badala ya 1 plus 1 ameandika
Unataka Miriam kesho asirudi kazi.
Unataka nifutwe na mimi nahitaji job.
By the time podcast ina air, atakuwa job.
Sawa. 1 plus 1 ameandika 3. Najua ni answer ni 2. Lakini una choose tu kunyamaza. Ama una choose ile kumuita tu kando na ameinsist ni 2 na ni 2 na ni 2.
Na ameinsist.
Ama una choose tu ile
Ameinsist ni 3. Sasa wewe tena umerudi kwa 2.
Si 1 plus 1 ni 2. Lakini yeye ameandika 3.
Yeah, si ndio yeye ana-insist ni 3.
Si ndio amemake mistake, yeye ana insist that ni 3 na ni 3 na ni 3.
Ni 3. Na wewe unajua ni 2.
Yet wewe unajua tu ni 2. Ukweli tu hii kitu.
Lakini usemi.
Una choose tu kunyamaza.
So ni humility.
One day one time akishapiga mablanda zake atakuja kukupata.
Ina depend. Kama sio mtu anasikia, kama si umejaribu, lakini ana insist.
Oh.
Ataki, ushamwambia manze jo bosi, hii ni 2.
Jua anaona anajua.
Hapana, you're being distressed. Kama kuna mtu mwingine huku nini?
Franco, hebu acha mwenzako
Acha ujinga, kweli hii juice iko na nini wewe? Hiki kijawa kiko na ufala leo. Mingi si. Mingi si.
Lakini hebu rudia. Hata mimi nataka kusikia.
You are being disrespectful. Si ni disrespectful.
Ni drrr. Lakini wacheni aseme point.
Cheki.
Franco, usijaribu kukaa wale wa student wenye walikuwa wanangojea kichango, eh.
Cheki. Kuna msee mwingine ako kwa hii country.
We, mimi na sweat.
The moment mnamkosoa,
Hebu tupatie serviette tujipanguze jamani.
Eh? Cheki, kuna msee
Leo kuna joke.
Tupatie tu.
kuna msee ako kwa kuna msee ako kwa hii country.
Wengine you can't even
Eh?
Hapana, msirushe hivyo kimandazi.
Patia tu huyo nini mtu wa mkono alete.
Mkono. Munez. Patia Munez.
Patia Munez.
Kuna msee ako kwa hii country mwenye ukimwambia the right thing ama ukimkosoa mahali, to him ni being disrespectful. Unaona? Anasema mnani respect sababu ye ndio bosi. Unaona? So kuna wasee tu wako hivyo. So humility ni ile I know I'm right. So nikikuambia kitu uone maybe ni kama I'm not making sense ama when ndio uko right, I choose to be quiet. Unaona? So hiyo ndio kuwa a Christian. But kuna msee mwingine kwa church ata present hiyo label ya Mkristo, but akienda huko umwambie hiyo kitu ajui humility ni kusema nini, mtashikana hapo mashati vibaya sana.
Is it a Christ-like character?
No, how?
Ama ni kitu yenye nauliza tu on the same. Is it kitu ni tabia yenye inakuja na kujua Christ ama ni kitu yenye inakuja na as a human being unafaa kukuwa na hiyo character? Umeelewa? You have met people who are not Christians wenye wako na character poa, wana relate na wase vizuri na they are not Christians. Umeelewa? Na nimemeet Christians wenye hawajui hizo vitu. Ni kitu yenye unajifundisha ama ni kitu yenye inakam na wewe kujua Christ? Like
Okay, ni two way traffic. Sababu the moment umekaa na Christ, Unafaa kuportray Christ. Unaona? The more una stay kwa light, unafaa nikaa kioo. Ukikaa kwa kioo, si kuna kuwaga na ile reflection? Unaona? So
Ni the more unakaa kwa kioo ama ni immediately umetokea
ukikaa kwa kioo?
Si ukitoka kwa kioo,
Ukikaa kwa kioo. Ukikaa kwa light sana, si kuna ile unasikiaga kajoto Ni
What are you saying? Light na kioo ama
Mi nasemaje?
tofauti mbili, ni apatia example mbili.
Mi nasemaje, unaweza pata mtu
Leo mko na nini? Cheki hii na nani alileta hii kitu ichunguzwe hii.
Unaweza pata mtu kabla tuseme labda ana Christ na ako rude hiyo design, na at the moment ana receive Christ, unapata mtu ana change, anaacha hiyo kukuwa rude, anaacha kuongelesha watu vibaya, anaacha kutreat watu vibaya, uchoyo inaisha, anaanza kuwa mtu generous.
Generous.
Unacheki? Lakini naye kuna watu wengine wali receive Christ na ikakuwa hakuna hiyo change.
Nature ikuchange.
Unaona?
Nature ikuchange.
Na uwaga mbaya sana. Kwanza tuseme kama unafanya kazi mahali kama kwa praise and worship, unacheki?
Public.
Kama mi kuna siku ingine tulikuwa tumekusana na Alice.
Huyu Alice.
Huyu Alice.
Anaimbisha, nashindwa huyu anaimbisha nini na alinifanyia makosa jana.
Kwa hivyo uli hold.
Unaona? Unacheki?
Hata akumbuki alikunyima nini.
Gani jamani?
Nika tutakuona
Unaona? Unaona?
Bado umehold hiyo grudge.
Uwaga.
So ulikuwa umehold tu hiyo grudge.
Si kuhold grudge, si alinifanyia kitu mbaya jana.
Alafu kesho yake ana lead.
Kesho oh, ehe.
We ni example ama unasema ukweli tu ilifanyika ka serious?
Anaimbisha. Unaona? Ah, sasa si nasema yani mtu akiwa kwa position yenyewe.
Oh, ni example.
Una
Na mbona ni kama Alice
Ah. Mi nafikiri ati alikufanyia kikitu.
Mpaka tulikosana.
Sasa sinaelezea, si uache.
Ungesema ni
Unajua
Si ungesema example.
Unajua sasa hao watu washaichukulia ni kitu ya ukweli.
Ni ufanye nikae hao watu wenye
Sasa pia nyinyi mnaharibu.
Oh, eh.
Ah, usinitumie mimi hivyo.
Oh, unataka tu act.
Tulikosana. Si unajua wewe ndio uko kwa position, unajua huyu aimbagi.
Asema ni example tafadhali.
Tumia example mpaka na
Unaona? So niko pale na shanga huu Alice anaimba nini huyu?
Siwezi
Kweli.
Na si yeye jana ndo alinianulia nguo kwa ploti huyu. Eh?
Aliongelesha vibaya.
Ama alinichapia mtoto jana huyu. Si huyu alinichapia mtoto na watoto walikuwa wanachokozana.
Ama kwa meeting ya ploti venye alisema.
Huyu anasema nini huyu anatuambia
Huyu ndio alisema tufungiwe manyumba.
Unaona? So kenye unafanya pale nje iko na uzito zaidi kuliko kenye unafanya hapa.
Impact.
So the way una treat people pale nje, juu hata Bible inatuambia hata it's a way of preaching. Unaweza preach na action bila tu Action na preach louder kuliko wewe kupreach na
Ina preach louder.
By the hata mi usemaje, ukikam church, maybe kuna wasee wengine ukam church Sunday peke yake, unaona?
mdomo.
Sunday ukikam church, at most unaweza spend kwa church ni 3 hours ama hata 4 ama hata sema ni the whole day, but ni one day. But kwa hiyo ploti unakaa kuanzia Monday to Saturday.
In a week.
Ndio unakaa sana.
Hiyo time mob uko job, time mob uko kwa hiyo mjengo, time mob uko kwa hiyo ploti, time mob uko kaa saa mimi stori za Gikomba. Unaona, time mob ni saa zile niko na wasee wenye maybe some of them are not Christians. So venye najiportray, hawajui church venye mi najiportrayigi. So they take me venye wananiona kwa marketplace.
Huko.
So the moment najiportray kama msee ati unaniomba change na kunyima, alafu wakamu wasikie ati unaambia tu msee, "Abu, nisaidie chwani mbili," ati asina.
Unaona vitu kaa hizo. Like change si kitu
Alafu unaona anatoa, "Abu nipatie mandazi."
Na ako nayo.
Unashindwa, huyu jamaa jo, si ulikuwa na hizi chwani mbili?
Kusikilia na wivu kwa marketplace.
Hata kwa biashara,
Unasikia mwenzako wivu, anauza
Kwa market, anauza, we uuzi.
Unafagia, unatupa takataka side ya biashara mwingine.
Unatupa, so hiyo time mob, tuseme for example kwa 24 hours nda spend 10 hours kwa marketplace. So hizo 10 hours ndio wase wananijua. Na kuna verse, I think sijui kani Timothy, inasemaga before ukue mse wa ufanye kazi church, kiongozi wako anafaa kuuliza marketplace huu jamaa anakuagaje. Vetting. Vetting haifanyiwagi kwa wase wa church juu sababu kwa environment ya church, juu wase wa church wanajuaga, "Hey, Alice akiimbishaga
Fanywa home.
Juu kila msee ni mpoa church.
malaika ushuka." But unapata msee kwa ploti, masleepover ni daily, so ule uochi ndio anaweza kuambia, "Hey, hey, hey, huyo kijana ni hatari."
Anajua.
So in short, huo mtu ana behave arrogant ama anakuwa mbaya, whatever the behavior, Ni kukosa the Holy Spirit ama
Ako na Holy Spirit, but the nature ya human, ile yenye hata tuseme nature ya world, haijamtoka ndani yake.
So anafaa afanye nini mtoke?
Juu already umeokoka na mimi najua
Hajapatia Holy Spirit opportunity na chance ya Kumguide.
Nafasi. Ye bado anataka tu kukaa na ile nature.
So in short, na si ati ile story ya once you're born again, Christ akiingia ndani yako anaanza kubadilisha.
Ni yeye ndo amekataa.
Juu unapata huo msee amekaa kwa God, maybe aliokoka like 14 years ago.
Okay, you cannot badilika.
So this person ako na experience sana na God, ama you get too familiar with God, ama juu huwezi niambia
Anajua Bible.
Me, I think ni kuget familiar.
14 years hauna relationship na God. Like wewe ni mtu unakujanga tu church ama wewe usomangi word.
Familiarity.
Juu vitu mingi tunatokanga na example kwa word, eh? So example mob ziko hapo, na tukishasoma hiyo, juu Holy Spirit iko ndani yetu, tunafaa kubehave hivyo. So ni nini hiyo huo msee ana lack to a point you are in 14 years of Christ?
Huyu msee hata nimeona halak juu kama anajua akiwa kwa environment ya church anafaa kubehave hivi.
Naweza semaje? Sema tu.
Meaning
Umenielewa?
Thank you.
Kumaanisha anajua the right thing to do.
Hivyo ndio nilikuwa nataka kusema. Ah, nilikuwa nataka ni kama tuko in spirit. Juu pia mimi nilikuwa nataka kusema, endelea tu, labda hiyo point itanini itasinkina yeye akisema.
Profesa akona point ya kila kitu leo.
Ati ni
Inamaanisha kama unaweza kama unajua
Franco utaliacha. Tutaweka hizi mic kando.
Ni mkulane hapa ngumi, mimi na Alice tutakuwa
Simwache niseme point yangu.
Wacha aseme, ngoja profesa.
Kama huyu msee anaweza, kwani ni mimi ndo naitwa profesa?
Ah, huyu na profesa ngoje kwanza upeane hiyo point.
Kama najua nikiwa church nafaa kubehave hivi, sio inamaanisha najua the right thing ya kufanya hata nikiwa huko nje.
Kwa dunia.
Juu hata huko kwa marketplace pasi akatokea, niko sure nitabehave accordingly. So mbona siishi hivyo every day?
Juu pia word inasemaje, Tunapewagwa the spirit of self control. So huwezi niambia ukiwa huko nje ati self control haiko, hasira ikiwaka imewaka, hauna control.
Na sijaiona, ni ngumu sana usikie mtu amefight church na si ati watu wakose one church.
Inamaanisha that person is not feeding his inner man or her inner man.
Kweli.
Juu ukifeed the inner man, inakuwa stronger than the flesh. So the outer man for her ama for him ako very strong kushinda the inner man. Meaning
Huo msee amekataa tu kuchange, tuseme hivyo.
Mi naweza sema
Amekataa tu willingly.
Kichwa ngumu.
Hataki.
Juu hata
Juu kama anaweza jicontrol church, hiyo self control inafanya kazi akiwa church. Hata umtukane huku kanisani, Haezi kupiga.
Anatulia.
Lakini huko nje ni sawa, unaona, lakini alijicontrol mpaka akafika home ndo akaenda
But ataenda home akusengenye.
Akakusengenya na bwanake.
kuiongea.
Ama hao ndio bado kanisani wanaitananga meeting, wanasengenyana.
Lakini unaona hapo
Ni hao hao.
Ni hao hao.
alijicontrol.
Ako na group mpaka yake, wanakuaga mpaka na
Hakujicontrol, ako na group yake church.
Lakini hakurespond to you kule kwa marketplace ni saa hiyo hiyo.
group zao. But unajua, acha nikwambie kitu moja.
Umenielewa?
Si ndio nasema,
Hana self-control.
Heri unirespondie kushinda uiweke ndani, sababu ya hiyo bitterness ya ndani ndio inauma.
So unajua huwezi lakini huwezi dictate nini ya mtu.
Nini?
Huwezi dictate ya mtu ati ya kurespondie saa hiyo ama saa ngapi.
Venye mtu atafanya.
Ni hata chague ile saa atakurespondia.
Sasa uweke magroup za kunisengenya.
Sasa si unajua sasa
Kenya tunasema ni kama anaweza ngojea baadaye ndo aende kwa group. Umenielewa? Alijicontrol hiyo time yenye umemkasirisha. Na try kusema sio kitu ati ana power over, ako na power.
Ako na power, ni yeye choose.
Ana choose tu kukosa kuitumia.
Mi naweza semaje? Okay, when we get saved, kuna vitu tatu zinafaa kufanyika kwa life yetu, ama when we get to know Christ. Sababu unapata hiyo design yenye hii topic tunabonga, mi naweza sema tu ni hypocrisy. Sababu kwa church, hata maybe hata for example ukatiagi mademu wa church, but nje uko na mademu wote. Mbona ni nini hiyo inafanya ati ukiwa church watu wanajua wewe si mtu mademu, lakini ukiwa nje kila mtu anajua wewe ni mtu mademu? Hypocrisy. So maybe a positions we hold in church. Unaona? Maybe mi ni lead usher, mi ni lead choir member, mi ni lead nini. So mbele ya na nakumbuka tukibonga story ya kwa hii podcast tu tulisema "I left church, not God." Unakumbuka tukipiga hiyo story? Wasee wengi maybe wenye wali left church ni vitu kama hizo. Juu msee mwenye alifanya u left church ni mtu kwa dunia. Kwa dunia nakwambia vita, kila mtu anajuaga ukitaka booster ita nani? Ita nani?
Wewe ndo master.
We ndio master kwa dunia.
But sasa sio ni wrong.
Mandondi. But si ndio nasema but ukikam church we ni ule mwenye
Then you are not saved, you are not born again. Huwezi kuwa uko born again.
Hypocrite.
cool, calm and collected, triple C, eh? Umetulia tu, hakuna mtu anajua story yako.
Kuna watu mpaka church hutembea polepole.
Mbaya.
Hata wakiongea.
Na kusmile Kuna mtu mi najua hey, kuna mtu nakwambia ananipigaga smile ingine, lakini story yenye unasikia yake
Anatembea pole pole. Hadi smile yao ni slow motion.
Hata akiongea anajishika hivi na we hata wewe yeye ni mzee kukuliko.
Ananyenyekea mpaka anajihumble.
Ananyenyekea tu hivi, lakini vitu zenye anafanya huko nje
Mpaka salamu ni ya hivi.
Mpaka anakuinamia.
ukiambiwa unashangaa.
Unaona,
Unasema,
Anafanyanga hivi. Mama nani? Baba nani?
Mama nani? Hapana.
Haezi.
So mnasema humility si si action.
Huyo hapa. So mi nasema hivi, kuna vitu tatu.
Humility si action.
Mi nasema hivi, kuna vitu tatu zenye as a Christian, the more unakaa kwa Christ na the more unajua word, vitu tatu, sawa?
Humility action aje?
Kitu ya kwanza Christ anafaa kukufanyia, na I think nishaiongelea hii mahali pengine, ni information, revelation na transformation. Unaona? The moment umejua Christ, sababu uko na information, umejua Christ, uko na hiyo information. Unaona? Revelation ni ile ushajua vitu Christ anaweza kufanyia, but tumekatali hapa kwa transformation, ndio shida iko.
Ama kuna kuokoka na kuna kukombolewa.
Ni kama
Ni kama aje na iko hivyo?
I think mi naweza sema kuko na two types of people kwa history tunaongea. Kuna hao wenye ndo wameokoka, bado character yao haija change. Nishaisikia hata pastor mwingine akisema watu walimsengenya church, na yeye before aokoke alikuanga wao anakuona huwezi msengenya, so akasikia wamama wa kanisa wamemsengenya, so yeye aliingia church anataka kuendea huo mama pale mbele kwa praise team ampige, na ndo ameoko.
Haja transform. So nature ija change.
Bado hakukuwa amekombolewa hizo mahasira, unaona?
Carnality, bado wako na carnality.
But with time alichange. Naweza sema kuko na two categories. Kuna ule mwenye ako kwa process ya kukombolewa na kuna ule mwenye venye umesema ameget familiar with it, ye alishazoea, hata hataki kuchange. Ye ako comfortable na anasemanga ye anaona anaishi two lives, church ako na life yake na home ako na life yake.
na Na pia
Na hiyo ndio tunasema ni mbaya.
Naulizaje, humility si action design?
Hiyo ni nini unauliza, by the way?
Si umesema church mtu anatembea polepole, so hiyo sikuwa Si humility.
Hapana. Hakuna.
Nikikusalamia kama nimeinama.
Hiyo si humility.
Hiyo si humility.
Na kuongelesha kama Na kuongelesha kama nimeweka mkono huku nyuma.
Inaweza kuwa ni kupretend. Humility si kuongea polepole.
Hiyo si Ama zile zenye tuko wanafanyanga tukishamaliza kusoma poem.
Hiyo si humility.
Unainama. Si
Humility si kuongea polepole. Humility si kuongea Kiswahili sanifu.
Inafaa kukua as a whole character.
Hiyo si humility.
Na iende beyond.
Ni character.
Umeget?
Yeah.
Juu huwezi niambia ati uko na certain behavior when it comes to this, alafu ukiwa huku uko na certain behavior.
Ama the same the same two behavior, but nini, location ni tofauti.
Hiyo ndo kitu tunasema that is wrong.
The same scenario are the same behavior, lakini kwa church ni hivi, outside ni hivi.
I think some Christians wana behave kama politicians.
Kuna wale ama pia kuna wale watu
Unapata msee do ya church haezi kula, lakini mwekeni do ya chama, anadimua yote.
Bas.
So wase wa church wanamtrust enyewe hawezi kula sadaka, hawezi kula do yetu ya nini.
Church ni treasurer.
Yeye ndio treasurer, agusi hata shilingi hata hivi, lakini Nje alipatiwa pesa ya
chama.
Huwa hata mpeni time atakula hata hiyo ya church.
mazishi, hata sanduku sikia ya kununua, alikula do uf. Lakini kwa church mnajuaga, hey, treasurer wetu anakuaga mzuri.
Sasa hiyo ni pretense.
Hypocrisy.
I think
Sasa ni pretense ama ni hypocrisy? Unajua mnanichanganya.
Zote mbili.
Zote.
Si ni same, kwani kusiku kuko na
Si you are pretending and you are unhappy.
Sikupretend ndio hypocrisy.
Ndio hypocrisy.
Yeah, kama
Oh.
Ama hata zinaandamana.
Kupretend.
Una pretend.
Si una show up as
Kwa church mi ni treasurer.
Pretend ni hiyo action, hypocrisy ni hiyo
Ni noun.
Act.
Character.
Oh, yeah, character.
Oh, na mbona si ile msemo inasemaga pretenders are worse than murderers?
Kuna hypocrisy imetajwa mahali hapo.
Sasa sioni tofauti. Kwani hapo kuna
Si ndio nauliza kama hapo sasa hapo so hypocrisy.
So unaweza sema hypocrites are worse than murderers.
Oh.
Hata maybe unaweza pata kuna version Ati mothers.
Amesema hata hata amesema madras. Maradas.
Hiyo ndio
Amesema
Nilikuwa nasema kuko na hao
umesikia peke yake.
Nani? Sasa hutaki watu wasikie
Christians wana pretending, wana behave kama politicians time ya campaign.
Hiyo.
Politicians time ya campaign wanaendanga wanakula hata chakula ya mama mboga, yao.
Magitheri.
Mahindi choma.
Yes, lakini saa ile ako job anasikia dhidhi na ataumwa na tumbo, ni hata hawezi karibia, hata ukimsalimia anaweza osha mkono.
Si sasa hiyo ni kupretend.
So ndio nasema Christians wengine wanaishi hivyo.
Wako hivyo.
Double life.
Alafu wengine wanafeel wako level ya juu, wanafeel uko chini, we ni ligi ya chini. Na mi najua kwa Christ hakuna levels.
Yeah, kwanza hiyo pia.
Hakuna level.
So mnasema mtu asikue
Unapata mtu ni pasi, bishop, acha niseme hizo jina kubwa, bishop.
Reverend.
So ye juu ni bishop haezi relate na hao watu wengine wa kawaida. Anataka mumrespect
Ni kaya ni semi god.
In a certain way.
In a certain way. Hata kukusalimia Haezi kukusalimia. Mtu wa kawaida.
In the marketplace ama church?
Anafeel wewe ni mdogo sana. The grace yenye anabeba.
Church, bora wewe si level yake, hata church na, bora wewe si level yake. Nasema ile yenye tunina kusalimiana, unajua pasi sasa ile amekaa pale anaweza kakusalimia. Nasema umekuja tu in any other day, wewe si pastor lakini yeye ni bishop. Ama mmemeet mahali pengine, but ye as a bishop, wewe labda ni cleaner lakini unamjua. Sasa yeye ajui unamjua. Sasa unaenda kumsalimia na ile moral, hataki kukusalimika. Juu ana expect ukuje kama umenyenyekea.
So pia mi na feel power pia usipo juu hiyo ni kama venye ako na power, ako in charge.
Ulale chini.
So usipo take care of it, ina ku overtake.
Na pride.
Amelack humility.
Amelack, yeah. Sa ameacha hiyo whatever anabeba in control. So ako na pride mpaka to a point anafeel wewe ukiwa mdogo wewe ndo unafaa kumkujia, na ukimkujia unafaa sijui kukuja in a certain way ama nini, juu bado harespond venye unafaa.
Mwingine hata ana expect mjue yeye ni bishop na si church. Mumtreat kama bishop.
So pride na lack of humility zinapelekana.
Mko.
Zote, everyone actually the point is
Huwa
Pride si ni lack of humility.
mi nashindwa kwani humility umejua leo utashindilia humility, humility surely.
Huyu jamaa leo kwani shida yake ni nini jo? Pride si ndio lack of humility ama?
Achana yeye. Huu ni kaa anataka kutupima. Kwani wewe hujui topic tunaongelelea, unashindilia word moja? Ni kama umesoma.
Ama ni hizi mawada amezijua leo?
Amesoma kwa AI leo, anataka
Franco
Ah, unajua mimi nataka mtu aelewe hapa nje.
kutupima.
anawapima kabisa. Ati so pride ni lack of humility.
Unajua mimi nataka mtu aelewe.
Sasa unasema
Eh?
Sasa wewe
Wewe ndo
Nataka mtu aelewe.
unasema nini?
uelewi, mwenye anasikiza anaelewa.
Tunasemaje in short? Basi acha tukueleze in short. Huyu jamaa kanisa ako sawa. Sawa, lakini akienda huko nje haezi kusalimia.
So si pride.
Ni hiyo ni sababu kuna wasee
Si kanisa anakusalamia. So pride
Kuna
wengi.
inaangukia nje.
wasee, umeget?
Kuna wasee, so anataka aonekane yeye ni humble.
Tunasema ako na pretense na pia ako na ile power imemchukua.
Lakini mkiingia kwa ploti, hata uende kwake ati brother nani, mlango ka.
Imemchukua.
Ushaenda kumwambia kandole yako imeisha.
Naweza sema hawajakombolewa.
We toka hapa, toka hapa. Enda ununue.
ni hypocrites tu venye nani alisema.
Lakini pia unangojaje kando liishe?
Si ile abrupt. Kwani gas haishagi ukipika nini? Unaenda tu kumwambia ndugu, praise God. Praise God nini?
Inaweza kuwa hata imeisha huko.
Oh, unakaa tu kwa nyumba tu unaona kando
Praise God nini?
Ni pesa, wacha tuseme ni pesa hata.
likiisha. Unangoja hicho ndo uende kwa jirani. Hata itakufungia. Hata mimi nitakufungia.
But point ni
Kwani kwa Bible hakuna ule jamaa alienda kuomba mkate?
Si ndio alipata wageni usiku.
Ile sasa si ndio hiyo? Umepata labda wageni, unaenda kumwambia
candle yangu inakaa inaenda
sister Chebi,
Kama si wageni
kuisha.
kakando ni kama kanaisha na mimi yenyewe sina kakitu.
angeenda.
Si unisaidie hata taa yako kidogo hivi ama kakandle ni unasikia we. Haujui duka maliziko, hata duka zijafungwa. Toka hapa.
But sasa unaona hiyo behavior ndio inafanya.
Yani, lakini ukikam church, lakini mkikuja church, unasikia kama Deputy Jesus ndio hao.
Ndio.
Karai huko anapigaga teke kwa ploti, ni yeye anakorofishanaga. Yani mkienda soko kugrab manguo
Hata na film mnaenda mbali, mnasema kwa ploti, kuna watu wengine hata kwa familia zao wanawajua ni waamini.
bas, kwa family
Kwa nyumba.
Na anasikia church ametoa pesa.
Hata kwa nyumba.
members, nuclear family, budake na madhake
Na watu walilala njaa.
Mtu ni mkatili. Unajua watu wakatili, yani mtu ni mbaya.
towards the family.
Yeye ndo ana terrorize huko kila siku.
Hata haezi kusamehea. Kama ni baba ukikosea, mtoto amekosea, haezi msamehea.
Makibare.
Anampiga ama anamwambia kalale nje. Mimi nishaiona msee mwenye anaambia mtoto wake ajue mahali atalala. Na ni mtoto msichana. So unashanga aje? Kwani huna hata huruma kitu kikifanyikia mtoto wako?
Mtoto alikuwa amefanya nini kwanza?
Hivyo sasa amechelewa.
Acha na story ya mtoto. Sasa unataka tupige story ya mtoto, hiyo ni example.
Mtoto amechelewa. Mtoto amechelewa kufika home. Mtoto amechelewa kufika home. Unamwambia arudi kwenye ametoka na haujali. Unajua kuna ile yenye mzazi alikuwa anakuambianga rudi kwenye umetoka, lakini anakufuatilia.
Si ya ukwela.
Si ya ukwela, anakufuatilia urudi
Oh.
Mimi nishaiamua nirudi, la sikufuatiliwa.
home.
Awe basi ulikuwa gaidi. Wewe ulikuwa
Ati alikuwa gaidi.
Wewe labda ulikuwa umetoka wapi inategemea.
mbaya.
Kuzoea zoea tu kuingiaga usiku usiku usiku, nimetoka rege.
Wewe ulikuwa mbaya.
Mzae
Na
Na wewe
akaniambia
ukirudi, unajua kuna ule kama huu mwenye nasema mpaka unarudishwa, anajaribu kuelezewa kwenye umetoka, anawafukuza nyi wote.
unarudi tu.
Yaani ajali.
Sasa mi budangu wako wanajali hiyo time ama Mi niliambiwa nirudi.
Wewe si
Alikuwa amechoka.
Wewe ndio umeamua kutumia babako kama example.
Alikuwa amechoka,
Wewe ulikuwa unatumwa kwa ulimwengu ikufunze.
Na si pia ya Alice anasema huo msichana alifukuzwa.
Na akarudishwa. Wewe si ulifukuzwa, wewe ukaenda ukarudi reggae.
Lakini hajasema alikuwa reggae.
Mimi sijasema alikuwa reggae.
Hakuwa reggae.
Alikuwa wapi?
Alikuwa church.
Alikuwa reggae.
Nani?
Tena yeye alikuwa amezoea.
Na wewe
Msichana alikuwa ametoka church.
Wewe ulikuwa
Alikuwa ametoka ibada. Na hata hajachelewa usiku.
Alijiexplain.
Wewe ulikuwa umefika saa ngapi?
Saa 7 huyu.
Mimi naongelelea
Wewe ulikuwa umezoea.
Hapana, saa 7
Mimi naongelea mtoto amefika hata haijafika 9.
On 9 ndio where we draw the line.
Si ati ni usiku wa saa 6, saa 7.
Na tena alikuwa msichana.
Na ni msichana, utafukuzaje mtoto msichana ajue kwenye atalala? Na ufollow up hata.
But na feel kuna watu yani hawa practice hiyo behaviors ya Christ. Juu mi na feel ukiwa na Christ vitu mingi
Okay, where do we draw the line ya
Discipline.
Where do we draw the line ya discipline na kupretend?
Na wewe naye upei mtu chance aongee.
Na si ndio nataka ujibu hapo.
Sinakwambia ni profesa.
Unaongea sana. Mtu akienda kuongea tu hivi uko na point.
Haujamaliza kwani?
Nimemaliza saa ngapi?
Si ndio nimekuambia ni
Si
Sawa, endelea
profesa.
Ongea tu umalize, ni kama kuongea.
basi. Nimemaliza. Nimemaliza.
Hapana, ongea.
Where do we draw the line ya discipline na hii yenye tunasema kupretend?
Discipline inakam na love. Unaona hata Bible inasema hata God ana discipliningi watu anapenda. Umenielewa? So kumaanisha hiyo discipline iko na limit. Si kudiscipline venye nitakuangamiza na kudiscipline venye bado nitakudraw back to me.
Karibu.
Umenielewa? Hata God akitupunish, akuange anatupunish venye atatuachilia tuende kupotea. Anatupunish venye itatuleta karibu na yeye. So kama we ni boss na mtu amechelewa ya mara moja, hiyo inatosha uvute mtu kazi completely.
No.
Unaona hiyo ni ukatili kwa sababu inamaanisha hujali huo msee ataenda wapi.
Ama ulikuwa umemngojea.
Na wewe ni Mkristo, unaongelea mtu mwenye ameokoka, unafukuza msee na unajua msee ako na family na mtegemea juu amechelewa once. Umenielewa?
Yeah.
Lakini kama ni ile ni tabia ama hiyo mara ya kwanza tunaweza fanya, unaweza ambia mtu juu leo umechelewa, hautapata kitu fulani juu ya kuchelewa leo. Hiyo ni discipline. Sijakuvuta job permanently, nimekupunish. Umenielewa? Lakini ile nimekuvuta job na sijali, hiyo mimi na feel ni ukatili.
Hata wanasemanga kurudia kosa ndio kosa. Kufanya makosa si makosa.
Mimi nishaiona bosses
So ufanye tu makosa juu mdosi wako ameokoka.
Kuteleza, unaweza teleza makosa ya kwanza, pewa time.
So uteleze tu.
Si hata yeye anaweza teleza.
Christ anatupeanga time.
Hata yeye anaweza teleza.
Tunaambiwagwa, like una trying kuwa umekosa mara ngapi na God hajakuachilia. So kama God anatupatia chance ya kuchange, pia mtu unafaa kupea mtu chance.
Hata basi kata msee hiyo do ya hiyo siku, hiyo ni kudiscipline msee. But usivute mtu kazi.
That's a good discipline.
Na watu wenye kwa ploti ni yani huko hata tuite marketplace. Marketplace ako hivi, church ako hivi. Ehe.
Na si ndio hao tunaongelea, kwani tunaanza tena zero?
Sasa ndo tunasema whatever they are lacking with the Holy
Yani tuduaje?
Kwani huyu alikuwa anapeana story gani?
Haja activate the Holy Spirit.
Tuduaje? Tuduaje juu kuna msee ako tu hivyo.
Tuwasaidiaje?
Oh, sasa sema hivyo
Tuwasaidiaje?
Oh.
sasa. Si ati
Hao kenye wana need ni kubuild their relationship with God. Juu I think they don't have a good relationship with God. Juu ukiwa na good relationship with God, behaviors zako automatically zina change.
Zita change, zinafaa kuchange.
Juu unaweza kuwa unajua God but hauna hiyo that relationship.
Huwezi niambia unakaanga na God na bado una behave hivyo.
God is a good teacher. Atakufunza how to relate with people, how to handle your issues, how to compose yourself, how to control yourself when it is needed. Huwezi niambia tutafika tu mahali uropokwe.
Wanasemanga the same Holy Spirit anakujaza.
God is not a mean person. God is love.
Ni Holy Spirit ama ni God?
Ah, nani?
Wewe wacha kutucomplicatea maisha.
Sasa tutashindilia hivyo mambo ya tumeshakwambia tuwezi bishana.
Ah, unajua wewe unasema good relationship with God.
Yes, you should have a good relationship
Si ndio?
So nani anakusaidia?
with God. The Holy Spirit, which is also God, yenye yes, yeye ndo anakaa ndani yako.
Juu yeye ndo anakaa ndani yako.
Because mimi kenye najua fruits ni za Holy Spirit, si za God.
Na Holy Spirit ndo anakaa ndani yetu.
God Na wacha hivyo.
Si ndio?
Kwani God the Son, God the Father, and God the Holy Spirit, si ni one thing.
Na God ndo ametupatia Holy Spirit. Wewe unataka tuanze kuongelea Trinity?
When I'm speaking about God, I'm speaking about the Holy Spirit.
Ah, sitaki tuanze kuongelea unajua sasa lazima specify.
When I'm speaking about Jesus, bado naongelelea Holy Spirit. Juu ni 3 in 1. So the fact that sitaji the Holy Spirit,
Kuwa specific ni Holy Spirit.
mimi kama huku leo mniitaki.
Holy, ni fruit ya goodness ya Holy Spirit inakusaidia.
Yeah, it is okay, but the fact that you have The fact that you have a good relationship with God, Holy Spirit iko ndani yako, si ndio? So ina activate the good behavior in you.
Ana activate.
Inabadilisha.
Ana.
Ana, si ina.
Ana. Acha kusema ina.
Ana.
Holy Spirit ni person.
Hapo hata mimi nitakucorrect.
Okay, ina.
Ana.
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 Hey.
Ana.
Anabadilisha.
Anabali, he's a person.
Oh, so ina.
Si hata wewe umetuambia ni God.
Ina ni different.
Eh, ni kitu.
Ina ni kitu.
Oh.
But ana ni mtu.
Mdomo Kiswahili. Okay, ana. Anabadilisha the behaviors, anabadilisha the characters. So anakufundisha venye utarelate na watu, the way you are going to handle yourself, the way you are going to carry out yourself. So kuna venye ukiwa na hiyo relationship, Holy Spirit is very active. So hakuna venye tunasema ati si tutawafunza, hao ndo wanafaa kukaa right with God.
Kuwork out their salvation.
Yeah. Wakiwork out, hiyo kitu inakuja automatically, 'cause hizo ni fruits yenye tuko nazo, like ziko tu ndani yetu, tuna need kuziactivate.
Yeah. I agree kabisa.
Goja, ziko ndani yetu. Kuna kitu umesema, fruits ziko ndani yetu, ama tunaanza after salvation ndio tuna Holy Spirit ako ndani yetu.
Amesema Holy Spirit atakusaidia ubee hizo, utabea hizo fruits.
Holy Spirit ako ndani yetu na fruits ziko ndani yetu, we need to activate.
Ah, we wacha kutucomplicate, hajasema hivyo.
Sikia.
Amesema we need to activate them because they are inside us.
Ai.
Si Holy Spirit ako ndani yako ukiokoka, ukikubali Christ, unapata Holy Spirit.
Unapata Holy Spirit.
Yeah, na Holy Spirit ni helper na anakusaidia. Sasa kama we au make use of the Holy Spirit, si Holy Spirit ako ndani yako, uki make use of him utabear hizo fruits.
So
That is love, joy, hizo kindness, hizo.
Goodness.
Lakini kama hauta activate the Holy Spirit in you, hautabea hizo fruits. Imaanishi ati hauwezi kuwa nazo. Haujazibea kwa sababu
Yani God hajatulimit. You are not limited, umeget?
haujamtumia.
So watu wenye wanaga self control unapata kwa church haezi kutusi, but mkienda huko chini mdomo haina nini, mdomo haina self.
Whatever that person is carrying is pretense.
Ana pretend.
Clearly msee hayuko very straight.
Ni hypocrite. Hata ulitupia hiyo word.
Hiyo nini, huwezi niambia tu utakuwa mpoa hapa church and then uko nje uko mbaya. Inamaanisha clearly you are not a good person. Unaona? Deep down your heart, huyo ndo wewe.
Huo mtu mwenye uko huko nje, huo ndo wewe.
So mtu wa nje ndio wewe.
Huku ndani juu, mtu wa nje ni wewe.
Huo ndio wewe.
Juu hapa juu kuna wasee.
Mbona mtu mwenye niko church si mimi?
Huo si wewe, juu unavaanga.
Si wewe juu huwezi kuwa good at the same time you are bad.
Unamvaanga ukikam church.
Ukimfika pale unamtoa tena unaenda home ukiwa.
Si inafaa kuwa good over evil.
Sasa yeye ametake evil yes.
Evil over good.
Juu angekuwa good over evil, angefika home bado aportray the same same picture aliportray church.
Oh. Lakini sasa ile ya home iko na uzito kuliko hii.
Iko na uzito.
Juu huko ndo ako sana.
Because home ndo ako sana.
Juu hapo ndo anashinda sana.
Hata huyu ndo ametuambia hivyo.
Hapo ndo anashinda sana, hapo ndo
Home ndo anashinda sana.
Sina shangala turudisha tena huku nyuma na ni yeye
anaongea sana.
Nataka mu explain.
ametupeleka hapo. To explain na umeexplain.
Amko ameshika.
Unataka turudie tu.
Tulikuwa tumeshika ni venye ulikuwa umeipackage na tukakubaliana.
Oh.
So kila mtu a work out salvation yake, tunamaliza, si ndio? Kila mtu a work out salvation yake.
Yeah.
Venye Chebi amesema, Holy Spirit, ukikaa na Holy Spirit hauwezi remain the same, utabear fruits.
Yeah.
Na tutaona hizo kindness, tutaona good character. Utaishi na wasee poa. Kama uko hivyo inamaanisha then wewe hau spend time na Holy Spirit.
Hata reading the word is one of a good teacher. Juu pia hiyo word iko na a lot of examples, na the more you read the more inakuwa revealed to you.
Kitu naweza ongezea, kama the same Holy Spirit anakujaza mpaka unaanguka, huyo Holy Spirit ako na uwezo, ama mpaka una speak in tongues, the same Holy Spirit ako na uwezo wa kukufundisha venye utakaa na watu.
Professor.
Prof.
Tunamalizia, tunamalizia.
Kwanza sahii anaongea sana.
Tunamalizia.
Sasa kwanza nafikiria kitu atasema, acha usikie.
Okay, vile nasemaje? Mimi nasemaje? Kwa wase wenye upretend, watiaji, mi huita watiaji sababu kwa dunia uko hivi, church uko hivi, so we ni mtiaji tu. Naona hao watiaji wenye ukua church.
Hiyo si matusi.
Mtiaji si matusi gani?
Hiyo mtiaji.
Wacha aseme point yake.
Kwa mtiaji umetusiwaje?
Nikwambia ni mtiaji.
Si ndio? Si wewe ni mtiaji?
Si labda yeye ni mtiaji.
Si matusi.
Aje?
Si ni mtiaji?
Si wewe ni mtiaji?
Wewe unaweza ambia mtu wewe ni mtiaji.
Anaweza kuwa mtiaji.
Na kama ni mtiaji.
Si ndio? Na kama ni mtiaji, si ni mtiaji?
Si usipomwambia sasa ndo pia wewe ni hypocrite.
Ama huwa haelewi utiaji ni nini.
Ama unashika utiaji ni nini?
Wewe endelea, hatuwezi explain tena utiaji.
Endelea, huwa nataka tuendelee mpaka 2 hours.
Sawa tu. Wacha kama umesema si matusi, si matusi basi.
Kama wewe ni mtiaji, kia.
Hiyo ni sheng.
Kama wewe ni mtiaji na uko church, we badilika tu. Sababu out there wase wanakujudge, wase wanakujudge kulingana na kenye una portray nje. So inaweza kuwa church Tunakuonaga tu we ni mzuri but hatushindagi na yeye. So hiyo utiaji yenye unakuwaga nayo huko nje, we badilika. Wacha kukuwa mzuri church lakini kwa ploti we ni razi. Unakuwa mzuri church lakini kwa ploti we ndi unatukananaga. Watu unafanya watu waache kukaa church. Utafanya wase wenye wanajua unakamigi church. Juu unajua kuna tu wale maneiba maybe kuchunguza chunguza wanaonaga Sunday umepiga luku wanashinda unaendaga wapi. Na mostly wanajijazia tu ameenda church labda unatoka na mabible manini nini, unaona? Maybe hata kuna time fellowship zifanywa kwako. So wanajuaga huyu msee na church wako hapa. Lakini the moment fellowship imetoka kwako, wanapata different character. Let us portray Christ mahali tuko. Marketplace, church, tukue one person.
Okay.
Niko na example ya kuwapea ya a good, acha tu niseme hii nimekumbuka.
Si ulikuwa ushamalizia?
Nikaona ni poa kusema kitu mzuri.
Oh, watu wa kando wana mingi. Nikaa sisi hatuna
Sisi hatuna
Nataka kupeana hii example tukifunga, an example of being in a high position as a Christian venye naweza influence wase. Nakumbuka kuko na time ya COVID tulikuwa hatuko job. Mimi sikuwa, hiyo time nilikuwa bado naishi na madhe. So siko job na mama yuko job. So tulikaa hatukuwa na rent. But landlady wetu alikuwa Christian. Naweza sema huyu mama alinionyesha such a good example. Kitu naweza taka hata mimi kuapply in future. So hiyo time yenye hatuna rent, do you know huyu mama badala akue mkali juu hadi sisi tulikuwaga, unaona ile unaweza jihamisha juu rent imepile, hadi unaweza hama juu hadi wewe unaona yeye sasa hii ni
wasiwasi.
Imezidi.
serious. Huyu mama alikuwa anatutext na tu encourage.
Wow.
Imagine anatuambia msijali, God will provide. I know God ata provide na mkipata mtanipatia. Ananiambia kama we ile mmepata nyi tumeni. Do you know ile siku yenye tulipata pesa tulimlipanga zote?
Wow.
Juu uliguswa na exactly.
Yani that is a good example. Na alituonyesha, hakutuambia ati mimi nimeokoka, but tukiingianga kwa hiyo hawa alituambia, but alituonyesha sasa na action that ukweli yeye ameokoka na anajua Christ.
Na action.
Na alikuwa na hadi anatuambia I'm praying for you. Imagine. So
Na maybe hata labda ni maombi yake ilijibiwa. You never know.
yes, yeah. Na tukitoka hapo hatukuwa na deni, tulikuwa tumelipa yote. Yani God aliprovide venye tu alituambia.
Showing by example.
Yeah.
Yes.
Na hiyo ndio example pia mi nasema out there, onesheni watu example. Acha nani?
Mpaka useme tu profesa.
Si pia alikuwa amepaila na nini?
Aya, babe. Chebet,
Yeah, nikawa kona mob.
Si Chebet alikuwa asha conclude, ni wewe ndio huja conclude.
sema nani? Mimi conclusion yangu tu ni hiyo.
Gani?
Hiyo nini?
Hiyo yenye mmesema.
Cut basi.
Hiyo ndo conclusion yangu. Yenye tu wamesema hiyo.
Ama Chebi uko na conclusion nyingine.
Acha nisiongeze.
Haiwezi kosa. Kwa hii podcast mimi ndo sinanga maneno.
Sina, acha nimalize. Ati hauna maneno.
Ati?
Mimi ndo sinanga maneno.
Golu unajenga CV kuna
Guys, hebu endeni muwatch episode 1.
Wacha watu waseme, wacha watu waseme hauna maneno, si ati
Endeni muwatch episode 1.
Wacha watu waseme na
unajisemea.
Hata
mbona huwa waongeangi?
Wananijua, wanajua mimi sinanga maneno.
mimi natuma watu kwa episode 1.
Mimi natuma watu kwa episodes.
So guys, wacha tukue on our best behaviors, not only in church, mpaka huko nje. Let us portray who Christ, juu ye mwenyewe ndo anaishi ndani yetu na atatusaidia. The Holy Spirit is going to work, is going to change us, itatupatia hiyo, itatupatia self control, hizo vitu zote.
Hata.
Wacha tukuwe na good relationship na God.
Hata si ita.
Hata nasahau haki, mnielewe, ni Kiswahili si mdomo changu.
So the Holy Spirit is a person. Bye guys.
Toodles.
Church police attract people to Christ.
Toodles.
Umekata.